Achana na vitimbi vya Salasya ni kwamba biashara nyingi zimeathirika hapa jijini Nairobi baada ya mvua ambayo inaendelea kunyesha nchini kutatiza usafiri na kuwapa wachuuzi ugumu wa kuendelea na shughuli zao. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa kamili.
Maduka mengi mtaa huu wa Imara Daima jijini Nairobi yamesalia kufungwa baada ya mvua inayoendelea kunyesha kusababisha mafuriko na kuzuia maeneo ya kufanyia biashara. Wachuuzi hawa wanakadiria hasara kubwa. Wanaiomba serikali ya kaunti kuwasaidia kuzibua mitaro ya kupitisha maji taka.
Hatujakuwa tukiuza kitu juu ya mvua, mara maji imekuwa ikijazana hapa, inakuwa inatu affect such that hatuwezi uza kitu chochote hata kidogo. Unaweza pata umekuja hapa kutoka asubuhi mpaka jioni, unarudi kwa nyumba bila chochote.
Hali si hali mtaa huu wa Garden Estate hapa jijini Nairobi. Wakazi wamelazimika kukesha usiku kucha baada ya maji kupenya katika majumba yao.
We've had flooding in this house since last evening at 7 p.m. and right now it's around 1 p.m. So we've been underwater for that long. And it's a difficult situation because what has happened is that with the heavy rains, the effect of the constructions and people not honoring and respecting the bylaws of this city now have come to hit us.
Huku hayo yakijiri, familia kadhaa eneo la Noonkopir Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Msongamano mkubwa wa magari pia umeshuhudiwa katika barabara ya Nairobi na Manga. Wakulima eneo hili wamehofia huenda hali hii ikasababisha mavuno duni. Kinga ni bora kuliko tiba, ndiyo masimulizi ya Wakenya sasa, wakiitaka serikali kuzibua mitaro ya kupitisha maji taka na kuwahamisha wanaoishi maeneo yanayoaminiwa kuwa athari ya mafuriko. Catherine Imuraget, KTN News.
Waziri wa Afya Bi Susan Nakhumicha sasa ametaka mahakama kutatua kesi inayozuia utekelezwaji wa mpango mpya wa afya haraka iwezekanavyo. Waziri huyo amesema kuwa wagonjwa wengi wasio na pesa za matibabu kwa sasa hawawezi kutibiwa tangu mradi huo uliposimamishwa na koti. Wabunge mbalimbali wa serikali walioandamana na Waziri Nakhumicha kwenye mazishi ya Gladys Wanjiku ambaye ni dadake katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni katika kaunti ya Kirinyaga.